Kundi lingine tena la wanafunzi wa Kitanzania wanaokwenda kusoma nchini India kupitia Global Education Link limeondoka leo kuelekea vyuo mbalimbali nchini humo. Wakizungumza na Jel TV katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, wazazi na wanafunzi wameonyesha kufurahishwa na hatua hiyo.
Najisikia vizuri kwa sababu kijana wangu anaenda kuendelea na masomo ya juu, anaenda kuongeza maarifa, anaenda kuongeza ujuzi, pia anapata exposure ya kwenda nje ya Tanzania. Kwa hiyo najisikia vizuri kama mzazi. Natarajia akirudi, atarudi na ufahamu mkubwa, atarudi na maarifa, atarudi na package nzima kutokana na yale ambayo ameyapata kule akiwa India shuleni.
Global imekuwa ni taasisi ambayo mwanzoni hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini, mpaka mwanangu alivyoingia nimeona mmekuwa na moja coordination nzuri, lakini pili mnajiandaa kufanya mambo, sababu mwanzoni tulikuwa nadhani kama ni hizi taasisi ambazo za kitapeli tapeli zinachukua hela kwa watu, wanajiandikisha, wanafanya nini, lakini nilivyoingia mimi mwenyewe seriously Global imetusaidia. Hata mtoto akiwa nje coordination yake ni kama yuko nyumbani. Global anashughulikia kuhakikisha kama ni flight anatoka kule ana matatizo, watashughulika yani kama ni mtoto wao.
Napenda kuwashukuru Global kwani wao wameweza kunisaidia kuweza kupata passport, kupata visa, pia kuniescort mpaka pale nitakapofika chuo. Napenda kukushauri mzazi, mwanafunzi, unapowaza kusoma nje ya nchi, basi waza Global Education Link, kwani wao wanaweza kukusaidia mpaka utakapofika pale chuoni.
Nilipata admission kwa msaada wa Global. Walinisaidia kupata admission yangu kwenye chuo cha MMU, wakanishughulikia process zote mpaka kufikia siku ya leo ambayo tunasafiri sasa kuelekea India. Najisikia furaha sana kwa sababu ni siku nyingi tumekuwa tukishughulikia, mambo yalikuwa mengi mengi, lakini hatimaye tumekamilisha na sasa tunaelekea kwenye safari yetu ya masomo kutimiza ndoto zetu.
Kwa upande wake, afisa mahusiano wa Global Education Link Bwana William James Mangwangwa naye akawa na haya ya kusema kuhusu safari hii.
Hii ni nafasi nyingine ambayo tumekuwa nayo ya kuweza kuwezesha wanafunzi wa Kitanzania kusoma katika vyuo vikuu nje ya nchi, na katika safari hii ya leo wanafunzi hao hawaondoki peke yao. Wanafunzi hao wanasindikizwa na staff kutoka katika idara yetu ambayo inaitwa monitoring, na katika idara hiyo ni idara ambayo inafuatilia maendeleo ya wanafunzi kuanzia wanapoondoka hapa nchini mpaka wanapohitimu masomo yao na kurudi hapa nchini kwa ajili ya mahafali, lakini katika kujiendeleza na shughuli mbalimbali aidha za kujiajiri ama kuajiriwa. Na katika safari ya leo watakuwa na staff hawa ambao watawasindikiza, na lengo kubwa la kusindikiza wanafunzi ni kuweza kutumia uzoefu ambao tunao kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza wakati wa safari. Unajua, kutoka hapa mpaka eneo ambalo wanafunzi wanakwenda kuna uwezo wa kuwa na changamoto nyingi. Tumekuwa na experience, wakati mwingine mwanafunzi anaweza kuugua katikati ya safari na changamoto zingine zinazofanana na hizo. Kwa hiyo staff wanapokuwepo kuwasindikiza wanafunzi, basi inakuwa ni eneo ama njia ya yeye kuhakikisha kwamba changamoto zile zinazojitokeza zinadhibitiwa vyema. Lakini staff huyu au staff hawa ambao wanakwenda watakuwa na wanafunzi kuanzia hapa wanapowasili, lakini lengo jingine ambalo wanakuwa nalo ni kuhakikisha kwamba zile taratibu za usajili wa wanafunzi wafikapo vyuoni zinafanyika sawa sawa.
Kama ilivyo kawaida, Global Education Link huwasindikiza wanafunzi kutoka nchini Tanzania hadi vyuoni, lengo likiwa ni kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza wakati wa safari, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wamefika salama vyuoni, wamepata usajili vyuoni, pamoja na kuhakikisha wanapata hostel, ambapo siku ya leo wanafunzi wameongozana na wafanyakazi wa Global Education Link.
Global Education Link kama tunavyoifahamu ni kampuni ambayo inadili na kupeleka wanafunzi nje ya nchi, na leo niko hapa Mwalimu Nyerere International Airport kwa ajili ya kuescort wanafunzi wanaoelekea nchini India. Katika kampuni hii ya Global Education Link mimi ninafanya kazi katika kitengo cha monitoring, na moja kati ya kazi za monitoring ni kumsindikiza mwanafunzi mpaka chuoni na kuhakikisha mwanafunzi amefanya usajili, kuhakikisha mwanafunzi amepata accommodation, kuhakikisha mwanafunzi yuko comfortable, amepata accommodation na tayari amekwisha anza masomo yake. Hapo ndo tunaporejea Tanzania.
Kundi hili limeondoka leo Likitanguliwa na makundi mengine ambayo yamekwenda katika nchi kama India, Ukraine, Mauritius, Canada na kadhalika. Hii ni JEL TV.